It's a big delegation. I wish I had the t-shirts. Yeah. Yeah. Yes, Brega Mercy. Yes, how are you?
Wataingia KMC.
So who is on my program? Who is on the Ottichilo Care? So what are the girls ama boys? Girls, very good, very good, very good, very good.
1.8 kilograms.
Okay.
Yeah.
So Manyu, give me present for my children.
Yes, I'm bringing.
Yeah.
Yes.
Hello, mama. How are you? Yeah. So hii ni towel ya watoto. Yeah.
Onyesha maandishi huko hivi kama kuna maandishi huko.
Oh, it has to be like this.
Yeah. Alafu hiyo ni ya mama. Then there's a t-shirt for the husband, that's the spouse.
So hii ni
Yeah, the husband. Yes.
hii towel utatumia. Pongezi. Yeah. Pongezi. Wakati utaenda nyumbani ile itakuwa transport yako. Lala tu. Hii itakuwa yako. Yeah, simu. Transport yako. Haya, pongezi. Pongezi sana. Siku ya leo tumekuja hapa kushuhudia program ya Ottichilo Care. Ule ambaye alikuwa beneficiary wa kwanza, Mungu amembarikia, amezaa na pia amezaa mapacha wawili double. Kwa hivyo mimi kama gavana wa kaunti hii na mwenye program ambayo inaitwa Ottichilo Care, niko na furaha kubwa kukuja kuona kwamba program imeanza kazi na beneficiaries tayari wameanza kuzaa. Na programu hii maana yake ni kwamba tunataka akina mama wakipata mimba washughulikiwe mpaka wakati wanazaa, na wakati wa kuzaa tunataka wakuje hospitali, hatutaki wazalie nyumbani. Kama huyu wa kwanza kuzaa kwa hii program, you can imagine kama angekuwa nyumbani na alikuwa na mapacha, ingekuwa kazi ngumu na labda angekuwa na madhara ingine. Kwa hivyo yeye kuja hapa ameshughulikiwa vilivyo, environment mzuri, watoto hawakuwa wamefika kiwango ile, siku ilikuwa bado ziko 26, kwa hivyo walikuwa underweight, kwa hivyo wamezaliwa na wamewekwa incubator. Kama angekuwa nyumbani, for sure hawa hawangekuwa hai, wangekuwa tayari wamekufa. Kwa hivyo hii program maana yake ni kuona kwamba akina mama wanashughulikiwa vizuri na pia watoto wanashughulikiwa vizuri. Na wakati huu I'm talking on Ottichilo Care program, we have now 1,154 women who have registered, and since they have started giving birth, we can expect every week We'll be having a woman giving birth. So now it is going to be a continuous process, and as time goes on, the number will increase. And this is a program that is supported by the county government. We have put 30 million to support the program, but we also have development partners who are also supporting this process program. We have UNICEF, which is supporting the program. We have the Embassy of Sweden, which is supporting the program. We have Liverpool University, who are also helping us in gathering scientific information to see how successful this program is going to be.
Kwa OTTICHILO Care nilienda kwa clinic siku ya kwanza, nikatumiwako pesa. Tena venye nilirudi huko tena nikatumiwa ingine, na hiyo pesa ilinisaidia venye nilianza kuumwa, ilinisaidia kunipeleka kwa hospitali. Na alafu nilizaa kama miezi haijafika, nilizaa na 6 months. Watoto twins. Wamefanya vizuri sana kuleta hiyo OTTICHILO Care, inasaidia wamama wenye wako na mimba. Na naweza himiza wamama wajiregister kwa hiyo OTTICHILO Care ndio waweze kusaidika.